Gentlemen, hit them up with this one.
Ni tracks 14 ambazo zinapatikana kwenye album inaitwa Focus ya msanii kutokea 254 nchini Kenya aitwaye Arow Bwoy. Hii ni album ambayo imefuata tangu achie album mwaka 2019 itwayo Hatua ama Safari, na kwenye hizi tracks 14 amewashirikisha wasanii mbalimbali kama Big Class kutokea 254 nchini Kenya, Otile Brown pia kutokea Kenya, Sanaipei Tande kutokea Kenya, kuna David Derigon, kuna Spice Diana, kuna Nandy kutokea nchini Tanzania pamoja na Nadia Mukami. So hao ndio wasanii ambao wameweza kupata mamlaka kuhusu kwenye hizi tracks 14, na upande wa production producers ambao wameweza kuhusu mundani ni Vicky Pondis, kuna Sedo, kuna Kimambo kutokea Tanzania, kuna Sifa Kim, kuna Ewells Music, kuna Tron kutokea Bongo, kuna producer Denzo pamoja na Daddy Andrew. Kwa sasa album hii imetoka rasmi na kitu ambacho kimekuwa ni gumzo ni reaction ya msanii Otile Brown via Insta story, akionekana kulalamika ama kutokufurahishwa na msanii Arow Bwoy kumjumuisha kwenye hii album tena kwenye single ambayo alishirikishwa. Hii ni kazi akidai kwamba ni ya zamani na ni demo haikukamilika, na pia alimuonya tangu mwanzo kwamba asiitoe hiyo kazi, lakini kwake imekuwa ni kama advantage kuiachia. Single ambayo ameshirikishwa msanii Otile Brown kupitia Focus album ya Arow Bwoy ni single inaitwa Show Me, na via Insta story Otile Brown aliandika hivi: ni kwa nini umeamua kuiachia album hii tena ukiweka hii kazi ambayo ni ya zamani na haikukamilika, ni demo, na nilikukanya tangu mwanzo kwamba usiachie. Kwa hiyo umeamua kwenda kinyume na matakwa yangu kwa ajili tu ya kuweza kuwin kwenye position yako, ukisahau ya kwamba mimi ni brand ambayo ni kubwa. Huu ni ubinafsi ambao umeufanya na sio professional kabisa. Hiki ambacho umekifanya kwangu ni kuonesha wazi kwamba haujaniheshimu, yani umenidharau, licha ya kwamba kwako umeona ni kitu sawa. Nimejaribu sana kuwa royal juu yako, lakini kwa hili siwezi nikalikalia kimya na kuomba uiondoe hiyo kazi haraka sana, akimaanisha kwamba aiondoe kwenye digital platform zote single ambayo ameshirikishwa Show Me ambayo inapatikana kwenye album ya Focus yenye tracks 14. So haya ndio maamuzi ambayo ameyafikia msanii Otile Brown kumlalamikia Arow Bwoy kujumuisha hii kazi ambayo yeye amedai kwamba ni kazi ya zamani sana, lakini pia ni demo haikukamilika, na aliwahi kumkanya tangu mwanzo kwamba hiyo kazi asije kuitoa kamwe, lakini Arow Bwoy ameenda kinyume na makubaliano yao mpaka pia kuiachia kama hivi. Kwa sasa hakuna reaction yoyote ambayo msanii Arow Bwoy ameweza kuifanya juu ya hiki ambacho amekisema msanii Otile Brown, na tunasubiria kuona kama ni kweli atareact mpaka kuiondoa hiyo kazi ambayo Otile Brown ameonyesha kutokufurahishwa nayo tangu mwanzo kumkanya, lakini jamaa kwenda kinyume. Hii hapa ni SNS Mini Man.